Labda au kuona mtu ambaye anafikiria au anataka kujiua?
Nishawahi kuona.
Ushakuona?
Yaani nishawahi kuona mtu amejinyonga.
Amejinyonga. Ulivyo katika kuonaona kwako au katika kushuhudia kwako, ulijua sababu ni nini?
Yaani sababu, yaani kabla ya kifo chake alikuwa anapenda sana kusema, mimi nitakuja kufa tu, yaani siku yake nikifa, mtalia sana.
Anasema hapo anawaambia kina nani sasa?
Yaani akilewa anapenda kuongeaga ongeaga peke yake. Sasa labda kama kuna watu wanataka kumsikia zaidi ndo anamuuliza. Kwa nini? Mi naona tu, yani naona maisha magumu, yani sioni sababu ya kuendelea kuishi, yani hivyo. Yani hivyo. Alafu alikuwa anapenda sana kutembea na kamba mfukoni.
Kamba kabisa ile ya mbuzi.
Alikuwa anapenda sana kutembea naye. Yani ilipita kama wiki hivi. Basi tukamuona hivyo kwenye mazingira hayo.
Alikuwa ni mtu mzima sana au?
Ni mvulana tu kwenye miaka labda 20 hivi. Mdogo tu. Ila ndo hivyo.
Na mpaka hapo hamjai kujua sababu zingine za ziada tofauti na hizo ambazo alikuwa akisema tu yeye mwenyewe?
Yani ni hivyo tu anavyosema yeye mwenyewe ndo hivyo. Tukamkuta hivyo.
Ndugu zake labda wao walikuwa wanafanya nini sasa baada ya yeye akisema kauli kama hizo, au walikuwa hawasikia hawajui?
Alikuwa anakaa na mama yake, afu mama yake alikuwa ni mzee mzee. Mama yake ni mtu mzima, miguu yake yenyewe ilikuwa mibovu. Kwa hiyo hivyo.
Nadhani kwa nini?
Dada yake mwenyewe alishafarikigi, kwa hiyo alikuwa tu yeye na mama yake.
Nadhani kwa nini sasa vijana wengi ndio tunapitia hali hizo za kutamani au kujiua kuliko makundi mengine ya watu, kwa hiyo unavyoona?
Mimi naona wengi wanapitia yani kwa sababu labda ya maisha. Maisha yakiona, yani wakiona labda maisha kwao magumu, kila wanachokifanya hakiendi. Hivyo yani ndio wanakikaa wanafikiria kujiua. Hivyo.
Kama sasa uongee na huyo kijana ambaye labda maisha ni magumu na anakaa anafikiria kujiua, yaani neno gani ila ungeweza kumwambia hadi akaacha kabisa kufikiria kujiua?
Kwa kweli aache. Ajue ya mbeleni, maisha matamu.
Waambie vijana msijiue vijana.
Jamani mnaofikiria kujinyonga, kujiua, acheni. Jamani maisha mazuri. Utandawazi unazidi kuwa mkubwa.
Mi nafikiri vijana wengi wanapitia hayo mambo ya kujiua ni kwa sababu changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza kuna umaskini, changamoto ya pili kuna unyanyasaji. Ila tukiongelea labda swala la nini la umaskini, unajua umaskini unapelekea watu kujiua ni kwa sababu hata sisi huku unapokutana na, unajua kuna dharau zile ambazo unaonyeshwa na watu matajiri, nini barabarani, mtu amepita na gari kakurushia maji, maneno ya matajiri, unaenda kuomba kazi unatukanwa. Yaani unaporudi nyumbani ile akili na confuse, kwa nini mimi? Kwa nini hivi? Kwa hiyo inapelekea mtu anatamani kufanya, ni bora nife. Hiyo ndio sababu yangu.
Vijana wanakusikiliza, neno gani ambalo unaweza kumwambia kijana ambaye licha ya hivi vyote uliyoyataja anayoyapitia, lakini ukampa neno ambalo likampa sababu nyingine ya kutamani kuendelea kuishi?
Kwanza tusikate tamaa. Maisha siku zote ya changamoto na changamoto huisha, si ndio? Unapopambana.